They resound
When God demands your attention. Nataka kukufundisha wakati Mungu anakuambia na watu wengine huwa hawajui. Unajua Mungu anaweza kuambia unafikiria ni ndege inapiga kelele. Na Mungu wakati anapo demand your attention, anatumia hali ambayo watu wengi huwa wanaona hii ni hali ya kawaida, lakini sio hali ya kawaida. Ni Mungu anakuambia angalia hapa. Lakini watu wengi hata wakati Mungu anatuambia angalia hapa, tunaendelea na shughuli zetu, pengine tunadili na ile hali katika natural. Wacha nikupatie mfano mmoja tunapoingia katika neno la Mungu. Kuna wakati Saul punda za baba yake zilikuwa zimepotea. Wakati hizi punda zimepotea, Biblia inasema Saul alienda katika milima tofauti akitafuta hizi punda. Na katika hii milima tofauti hakupata zile punda. Baadaye Mungu akamtokea Samueli, akamwambia Samueli, kuna mtu wacha tusome hayo maandiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza 9 mstari wa 15 inasema, Now the day before Saul came, the Lord had revealed this to Samuel. About this time tomorrow, I will send you a man from the land of Benjamin. Anoint him leader over my people Israel. He will deliver my people from the hand of the Philistines. I have looked upon my people, for their cry has reached me. When Samuel caught his sight of Saul, the Lord said to him, This is the man I spoke to you about. He will govern my people. Saul approached Samuel in the gateway and asked, Would you please tell me where the seer's house is? I am the seer, Samuel replied. Go up ahead of me to the high place, for today you are to eat with me, and in the morning I will let you go and will tell you all that is in your heart. Verse 20. As for the donkeys you lost 3 days ago, do not worry about them. They have been found. And to whom is all the desire of Israel turned, if not to you and all your father's family? Praise the name of the living God. Tunajua kisa hiki ya kwamba Saul punda za baba yake zimetoroka na zimepotea. Na Saul akaondoka na mtumishi mmoja wa pale nyumbani, wakaenda kutafuta hizi punda. Biblia inasema akaenda katika milima ya Shalisha, hakuzipata. Akaenda katika milima tofauti. Milima inaweza kusimamia mahali pameinuka. Milima inaweza kusimamia mahali watu wakiwa na shida huwa wanaenda kutafuta msaada. Lakini punda hizi kupotea haikuwa hali ya kawaida. Ni Mungu alikuwa ana demand attention ya Saul. Na ile njia alitumia kudemand attention ya Saul ni punda kupotea. So wakati Mungu aliweka ujumbe huu ndani yangu, aliniambia fundisha watu wangu ndio wajue wakati kuna hali katika maisha yao ambazo sio za kawaida, ni mimi nataka attention yao. Kwa sababu kuna hali unaweza kukimbizana nayo katika maisha yako, lakini shida sio ile hali. And that is why the Bible says we don't know what we ought to pray for. Because Saul kama angeomba, hangeomba hata kupotea kwa punda. In fact, finally hakuzipata, zilirudi nyumbani peke yake. Kuna shida haitaondoka katika maisha yako kwa sababu umeiombea, itaondoka kwa sababu umeelewa Mungu anataka nini na wewe. Wakati Saul alipokutana na Samueli, Samueli alimwambia, and for the donkeys, don't care about them. Kwa mambo ya punda wachana nazo. Je, kuna jambo unaweza kuwa unasumbuana nalo na pengine shida sio lile jambo, lile jambo limetokea tu Mungu akikwambia I demand your attention. Ugonjwa unatokea, unajaribu kwenda kila hospitali, but the problem is not the sickness. The problem is not the financial problem. Unajaribu kufanya biashara kwa bidii, lakini shida sio biashara. Shida ni Mungu anakuambia hey. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Petro alikuwa amejaribu kuvua samaki usiku mzima.
Hapati samaki. Samaki zinajificha. Lakini hii kukosa samaki haikuwa shida ya kawaida, ilikuwa ni Mungu anasema, I want your attention, man. Praise the name of the living God. Na baadaye Yesu ndiye aliwaambia sasa, hata kama ni mchana na mmezoea kuvua samaki usiku, hebu enendeni muone. Waliteka samaki, nyavu zao karibu zikatike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ile kukosa samaki mara ya kwanza, the problem was not the fish. It was God who was demanding their attention. Bwana apewe sifa. Hebu imagine ukiwa unajaribu kufanya kitu and nothing is working, but that is not the problem. The problem is God is demanding your attention. He is telling you, hey man, look here. Na wewe unaendelea kujifanya busy. Naye Mungu kwa sababu ako na remote control zake, anafinya remote control yake. Whatever you are trying is not working. Kwa sababu Mungu anakuambia, no, I demand your attention. Praise the name of the living God. When God is demanding your attention, if you don't respond, whatever you are trying to do will not work. Praise the name of the living God. Amen. Saul, punda zilipopotea, already Mungu ameenda amemtokea Samueli. Amemwambia kesho kuna mtu atakuja kwako. Huyo ndio nimekusudia awe mfalme wa Israeli. Atakuwa anatafuta punda. Kwa sababu mimi Mungu niliona kumtoa ndio akuje, lazima nifanye punda zitokee, zitoroke. Walipokutana na Samueli, Samueli ndio alimwambia, as for the donkeys, leave them alone. You have been looking for them for a long time. Hizi punda umekuwa ukizitafuta kwa muda mrefu. Punda nimekuja kukuambia sio shida. Mpendwa, kuna mambo unaweza kuwa unajaribu kufanya ama kuyatafuta na iwe that is not the issue in your life. God is demanding your attention. Because wakati mwingine kile tunafanya kinapoendelea vizuri, pengine hatuwezi kuwa attentive. So Mungu saa zingine anafinya remote control yake. Na wakati mwingine kile tunafanya wakati akiendelea vizuri hatumrudi. Wacha tusome katika hicho tu kitabu cha Samueli, 1 Samuel chapter 4 verse 1. Now the Israelites went out to fight against the Philistines. The Israelites camped at Ebenezer and the Philistines at Aphek. The Philistines deployed their forces to meet Israel. And as the battle spread, Israel was defeated by the Philistines, who killed about 4,000 of them on the battlefield. When the soldiers returned to camp, the elders of Israel asked, why did the Lord bring defeat upon us today before the Philistines? Let us bring the ark of the Lord's covenant from Shiloh so that it may go with us and save us from the hand of our enemies. Praise the name of the living God. Hapa Biblia inatuonyesha kwamba Israeli wameenda kupigana na Wafilisti. Na walipoenda kupigana, Biblia inasema ya kwamba watu 4,000 wakauawa. Waliporudi katika kambi, Biblia inasema ya kwamba hawakuuliza kwani hatukuwa na silaha ama watu wa kutosha. Biblia inasema when the soldiers came back to the camp, the elders sat down na wakaanza kuulizana, kwa nini Mungu alituacha siku ya leo? Kwa hivyo Israeli walikuwa wanajua kushindwa kwetu ni ishara ya Mungu kutuambia, look here, I have an issue with you. That is why I'm not giving you victory in battle. Kwa hivyo Israeli walikuwa wanajua when we are defeated, God is demanding our attention. Na kwa hivyo elders walikuwa wanarudi, wanakaa chini, wanaanza kuulizana, mnaona ni kitu gani tunaweza kuwa tumefanya kimefanya Mungu atuache leo katika vita? Kwa sababu hata kama tungekuwa wachache, hata kama tungekuwa hatuna silaha, huyu Mungu tumeona akitushindania. Kwa hivyo vile amefanya tushindwe, lazima iwe kuna jambo anatuambia tuangalie. Wanachunguza. Siku ya leo watu wa Mungu akienda katika vita washindwe, hawajiulizi kwa nini, kwani Mungu anataka nini na mimi? Hawajiulizangi hivyo. Watu huwa baadaye wanaendelea tu kujipatiana, Mtu anaendelea kupoteza wakati, anaendelea kupoteza pesa, lakini hajiulizi, hey, maybe God is demanding my attention to him. And that is why we don't know what we ought to pray for. Because sometimes you may pray by sight, ya kwamba unadeal na kile unaona. Na haujui saa zingine kile unaona sio shida, sio hiyo. Hiyo ni kitu inakwambia, ni Mungu tu anakwambia, listen to me. It is only God is demanding your attention through what is happening. Bwana apewe sifa. Na ningetaka kusema hivi, kuna wakati Mungu ana demand your attention, sio tu na mambo mabaya, Mungu anaweza kukubariki. Kuna wakati Petro walikuwa wameacha kazi ya huduma, Yesu akawatokea, wanafua samaki. Yesu akaja hapo, akawatengenezea samaki, akawaita wakakula. Baada ya kula, Petro alisema nini? Yesu, niondokee, mimi ni mwenye dhambi. Yesu hakumkemea, alimfanyia tu vizuri, lakini katika kufanyiwa vizuri akaona failure yake. There are times that God will bless us, na katika kutubariki tunaona kule tumemuacha. The Bible says, wakati in Deuteronomy 17:18, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nitakapo wabariki msiseme ni nguvu zangu zimenifanyia mambo haya yote. But do not forget the Lord your God who giveth you power to make wealth. Kuna wakati Mungu atakubariki, na katika kukubariki ana demand your attention, umu acknowledge, unyenyekee, umwambie Bwana, naangalia hii biashara ninalia machozi kwa sababu najua haya ni matendo yako. Ninaona hii promotion ninalala chini. Mungu amekushika na nini? Amekushika na baraka. Kuna vitu zingine Mungu hata kuambia uache ama ufanye, lakini there is a way Mungu anaweza kukuonyesha upendo. Hiyo ikupatie kuvunjika na kumpenda Mungu na kumtii. Praise the name of the living God. When God is demanding your attention, Mungu anaweza kudecide kudemand your attention kwa njia tofauti katika maisha yako, vile anaweza kuonelea vizuri. Ninajua kama tungeulizwa tungesema Mungu a demand attention kwa kutubariki na kwa kutuonyesha kibali. Lakini kuna wakati Mungu ata demand attention yako kwa kama Saul, punda kupotea. Some things becomes elusive in your life. Yaani unatafuta mambo mengine katika maisha yako haupati. Unatafuta success ya biashara haupati, unatafuta kuolewa haupati, unatakimbizana na mambo haupati. Ni Mungu anakuambia hizi punda zimepotea, hautazipata. It is me who is demanding your attention. Na wapendwa, I believe one of the greatest ways ambayo Mungu anatumia kuwazungumzia watu, it is our circumstances. Hali zetu kama tunaweza kuziangalia vizuri, zinaweza kuwa ni sauti ya Mungu katika ile hali Mungu anatunenea. Lakini wakati mwingi hatutaki kuangalia ni kitu gani Mungu anachosema katika ile hali tunayoipitia. Wacha nisome kisa cha mwisho katika Biblia. Haggai chapter 1. Haggai chapter 1 from verse 2. This is what the Lord Almighty says. These people say the time has not yet come for the Lord's house to be built. Then the word of the Lord came through the prophet Haggai. Is it a time for you yourself to be living in your paneled houses while this house remains a ruin? Now, this is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. You have planted much, but have harvested little. You eat but never have enough. You drink but never have your fill. You put on clothes but are not warm. You earn wages only to put them in a purse with holes in it. This is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. Go up into the mountains and bring down timber and build the house so that I may take pleasure in it and be honored, says the Lord. Verse 9. You expected much, but see, it turned out to be little. What you brought home, I blew away. Why? Declares the Almighty, because my house, which remains a ruin, while each of you is busy with his own house. Praise the name of the living God. When God demands your attention. Tunaona wakati wa Hagai, Mungu alidemand attention ya wana wa Israeli na akawaambia, simuangalie njia zenu vizuri, mumepanda nyingi, mmevuna kidogo. Wakati mlifanya kazi, mkaweka mshahara katika mfuko uliotoboka, na kile mlichokusanya nikatawanya. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya mambo haya yote? Alikuwa anawaambia, kwani mnafikiria mtaishi nyumba zenu nzuri na nyumba yangu imekaa katika hali ya kuharibika? Kila mtu anashughulikia nyumba yake na mumeacha nyumba yangu. Mungu akawa anawazungumzia na ana demand their attention, lakini hawakuwa wanajua. Wanafanya kazi, mtu anapata mshahara, anauweka. Unajua kuweka mshahara mfuko uliotoboka ni ngumu, upoteze mshahara wa kwanza na ukose kushona mfuko, si ndio? Si kama mfuko umetoboka utatafuta kushona. Lakini Biblia inaongea parabolically. Kuweka pesa katika mfuko uliotoboka ni kufanya kazi alafu pesa hauoni msaada ama mahali zinaenda. Yaani unapata pesa lakini hazikusaidii, ama zinakuja zinaingia kwa mahitaji ambayo hayana manufaa, pengine kwa magonjwa, kwa shida, pesa zinaharibika tu. Zingine Mungu alikuwa anasema mlikusanya, wakati mnakusanya nikapuliza. Yaani unajiwekea pesa, lakini baada ya kuweka pesa zitakuja kutumika kwa jambo ambalo sio la maana sana, sio la faida, zinatawanyika tu. Na Mungu alikuwa anawaambia, simuangalie njia zenu, mambo haya yanafanyika because I am demanding your attention because of my house. Nyumba yangu mumeiacha katika hali ya kuharibika, diposa mumeweza kupanda nyingi, lakini mumevuna kidogo. Jina Bwana ipewe sifa. Mungu akawaambia sasa, si mpande katika mlima, mkate miti, munijengee nyumba, ndio niweze kuheshimiwa. Na nikiheshimiwa nitaziba mifuko yenu. Nikiheshimiwa, mkikusanya, nitawasaidia kufanya kile ambacho mlikuwa mnataka kufanya. Mkipanda, nitahakikisha mumeweza kuwa na mavuno katika maisha yenu. God can demand the attention of his people in different ways. Wapendwa, ni vizuri kuelewa when God, you can even die. You can be maimed. Unaweza kuwa kiwete, unaweza kuhubiri ukiwa kwa wheelchair. Unaweza kufanya mapenzi ya Bwana kama hauna mkono. Kwa sababu God is demanding your attention na bado wewe unaendelea. Balaam, God was demanding his attention. Paka anatuma malaika, anazuilia punda, Balaam haoni. Baadaye Balaam aliambiwa na malaika, huu upanga ningekuwa nimekuwa kitambo, ni hii punda imekusaidia kujifinyilia kwa ukuta. Kwa sababu gani? God is demanding his attention, lakini bado anaendelea katika uovu wake, katika njia yake. You can even die. Your life can be destroyed because God is demanding your attention and you are still moving in the wrong direction. Wakati mataifa yanaendelea kumuasi Mungu na kuacha Mungu, Mungu atakuwa anafanya jambo ambalo hata kama mko na teknoloji, hata kama mko na hekima gani, hata kama mko na nini, Mungu anafanya jambo ambalo ni beyond anything you can do, anything you know. You become helpless. Kwa sababu Mungu amesema yule nimeshika hakuna awezaye kumuokoa mikononi mwangu. You can be a superpower, lakini nikikushika, you cry for mercy. You cry for mercy when God is demanding your attention. Brethren, ni vizuri kujirudia na kuwa very sensitive. We must be very sensitive to the Holy Spirit, very sensitive to God. So that when I am moving in the wrong direction, na nianze kuona kuna kitu kinafanyika cha kuniambia don't continue in that direction, ninaweza kurudi nyuma mara moja na kumwambia God, forgive me, I was following the wrong direction. Ninamrudia Mungu na ninatubu, badala ya niendelee na niharibiwe. Biblia inasema mtu mwenye hekima huwa anaona shida ikiwa mbali, anaiondokea. Lakini mpumbavu huwa anaendelea, anaenda, anakumbana na shida, inamuangamiza. Usiwe mpumbavu, Unakumbana na shida inakuangamiza. Kuwa mwenye hekima ya kwamba unaweza kuona shida unaiondokea. Unaona hapa nikiendelea hivi nitaangamizwa, wacha niondokee maangamizi. Praise the name of the living God. Badala uendelee, and God is demanding your attention, na unaendelea, baadaye unaangamizwa. When God is demanding your attention. Hata unaweza peleka gari kwa mechanic kwa sababu kuna mahali unaenda, mechanic anaiweka hapo, anakataa kutengeneza. Ongea mambo mengi. Na huyu mechanic ni Mungu aliondoa mawazo yake kwa hiyo gari, kwa sababu hiyo safari sio ya Mungu na Mungu hataki uende. Lakini kwa sababu wewe haujui, hata unaweza enda kutafuta kaa haya, unachukua unaenda. Unaingia katika matatizo makubwa kwa sababu haukujua when God is demanding your attention. Kuna safari ambazo sio za Mungu. Mungu angetaka uende na atajaribu kunyoosha mkono kupitia hali fulani usiende. Kuna biashara sio za Mungu na Mungu atanyoosha mkono wake usiingie katika ile biashara. Unaweza taka kuingia katika ndoa, lakini mambo inafanyika, Mungu anakuambia you are in the wrong direction. Lakini kuna wakati mtu huwa ana ignore sign zote, unaziignore, unaendelea. Baada ya muda kadhaa, miaka kadhaa mkiwa katika ndoa, mambo yale yatakuja kuwapata, ndio itasema na kweli Mungu alikuwa amenionyesha. Because there is a time that God demanded your attention, ukaignore. Biblia inasema ya kwamba wakati nilipoitana, si tusome hayo maandiko nimalize nayo. Proverbs chapter 1 verse 23 inasema hivi, if you had responded to my rebuke, I would have poured my heart to you and made my thoughts known to you. But since you rejected me when I called, and no one gave heed when I stretched out my hand, since you ignored all my advice and do not accept my rebuke, I in turn will laugh at your disaster. I will mock when calamity overtakes you. When calamity overtakes you like a storm, when disaster sweeps over you like a whirlwind, when distress and trouble overwhelm you, then they will call to me, but I will not answer. They will look for me, but will not find me. Since they hated my knowledge and did not choose to fear the Lord, since they will not accept my advice and spurn my rebuke, they will eat the fruit of their ways and be filled with the fruit of their schemes. For the waywardness of the simple will kill them, and the complacency of fools will destroy them. But whoever listens to me will live in safety and be at ease without fear. When God is demanding your attention, unajua hapa kuna kitu Mungu anazungumza. Don't take things for granted. Nimesema ile njia Mungu kubwa anatumia kuongea katika maisha yetu ni circumstances. Mimi kila wakati jambo linanifanyikia katika maisha yangu, huwa ninataka kuniuliza, is this a voice? Is this a voice? Jambo hili linafanyika katika maisha yangu, hii inaweza kuwa ni sauti. Hii hali, kwani Mungu anataka kusema nini? Kwa sababu ninaweza kuignore na nijaribu kushughulikia shida yangu kama shida ya kawaida, lakini haikuwa shida ya kawaida, ilikuwa ni sauti ya Mungu. When God demands your attention, God demands the attentions of individual people. He demands the attention of nations. Because the government of the nations is upon his shoulders. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo wapendwa, ni vizuri huwa tuwe tunajiuliza, is God demanding my attention? Ndio, mimi nimepata ajali, nimepoteza pesa, nimeingia katika mambo mengi. Lakini it is painful when you run through experience. Some of these experiences are not very good. They can even leave you with a mark. Na wacha nikwambie, Mungu anapoendelea kudemand your attention na unaendelea, wakati utaingia katika shida, coming out of it, it is painful. Mungu anasema, na mimi nitacheka. Wataniita na sitaitika. Unajaribu kusema, Jehova, kumbuka mtumishi wangu. Anasema hapana. Nilikwambia usipitie hiyo njia na ulipitia. I cannot imagine ya kwamba kuna wakati Mungu huwa anachekelea watu wakiwa kwa shida.
Siwezi taka kuimagine uwe kwa shida, Mungu anasema sitaitika, na badala ya akae tu hivyo anakuchekelea. But it happens. Unaweza kukemea mtoto, unamwambia usiguze hiyo taa, usiguze hiyo makaa, wacha utachomeka. Lakini yeye anaenda anaguza. Akiguza si huwa unacheka? Naye Mungu huwa hivyo, anatukemea, anatuambia hiyo njia usiingie, tunaingia. Wakati tunachomeka anatuchekea, anatuambia si nilikuwa nakuambia tu. When God is demanding your attention, ni vizuri tuwe very sensitive kwa mambo madogo na kwa mambo makubwa. Praise the name of the living God. May God set us free in the mighty name of Jesus Christ. May God have mercy upon us. Give Jesus a clap offering of praise. Give him glory. Give him glory.